Wachezaji wengi wao ndo hawa hawa, wengi wao ndo hawa kiukweli, yaani hakuna utofauti mkubwa sana.
Mm, mm, mm,
Alafu kiangalia hata wachezaji hawa makocha au wachezaji waliokuwepo muda ule ambao baadhi waliondoka na wengi wao ndo hawa na wale makocha walikuwa wakiingia kufanya huu ualimu kwenye klabu yetu ya Manchester, unakuta kabisa wachezaji walikuwa wana ile kuonyesha kwamba wanaweza kipindi cha mwanzoni, alafu inafika kipindi yule kocha anakuja na system yake au na mfumo wake.
mm, mm, mm,
Kama mfano tuweza kumwongelea labda Ole Gunnar Solskjaer.
mm,
Ole Gunnar Solskjaer alikuja na mfumo wake akashinda mechi za mwanzoni hadi watu wakaanza kumuimba.
mm. Mfumo gani?
Wakaanza kumuimba kwamba Ole is on the wheel, wanaimba kabisa Ole is on the wheel.
Yeah. Mm,
Sasa kipindi kile ukaona kabisa wachezaji tunaelekea njia nzuri, lakini wakaja wakamwangusha. Tukaja mwalimu wetu mwingine Ten Hag, na hivyo hivyo kaenda akaja na mfumo wake, akaona wachezaji hawawezi huu mfumo, ikabidi awape mfumo ambao wanauweza ili apate matokeo, wamemwangusha.
mm, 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 mm.
Sasa kiukweli, kwa kipindi hichi cha Amorim kuja na mfumo wake na kusimama na mfumo wake, kwa upande wangu mi naona huu ndo mfumo ambao inabidi asimame nao.
Ah, okay. Kwa maoni yako unafikiri kwa nini Ole Gunnar Solskjaer, Erik ten Hag, Ralf Rangnick na makocha wengine ambao wamekuja pale klabuni Manchester United wamekuja na mifumo yao, lakini baada ya muda wamejaribu kubadilisha mifumo kutokana na hali ya kikosi na kujaribu kupata matokeo, lakini unafikiri kwa nini mwisho wa siku wote hawajafanikiwa?
Mm.
Changamoto ilikuwa ni nini hasa?
Changamoto, unajua changamoto ni wachezaji, changamoto ni wachezaji, sio makocha. Yaani kiukweli sisi mashabiki tumeliona hilo swala. Changamoto ni wachezaji, na wachezaji wamekuwa na nguvu kubwa sana pale kilabuni kiasi kwamba makocha wanakuwa kama wanapita vile. Kwa hiyo kama makocha wamebadilishwa muda wote na wachezaji ni wale wale, basi unaona kabisa changamoto ni wachezaji, sio makocha.
Mm, mm,
Na kama nilivyosema kwamba makocha wamekuja na mifumo yao, kwa sababu tukiangalia Ten Hag alivyokuwa Ajax alikuwa ni kocha mzuri.
mm.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Ajax kule Uholanzi ni ligi ndogo, lakini kumbuka huyo Ten Hag alifanya vizuri Champions League na hiyo hiyo Ajax ambayo ni timu ndogo, na alikuwa na mfumo wake wa Ajax pale ambapo ukiangalia mpira wao alikuwa ni mpira fulani hivi ambao touch touch, yani unaona kabisa kuna mfumo ambao uko unafanya kazi, na Ten Hag akaja na mfumo ule ule Manchester
Of course. Kama Yanga vile.
kama ila mimi ni Simba bwana, mimi ni Simba
Hata mimi ni Simba. Yanga wanafumawa siku hizi wanasema gucha, wanasema gusa gusa achia twende kwao.
eh, eh.
Eh. Ehe.
Eh, umeona bwana. Kwa hiyo unakuta Ten Hag alikuja na mfumo wake, lakini akaona wale wachezaji hawawezi kucheza vile anavyotaka wacheze, akabadilisha ili kupata matokeo.
Mm. Mm.
Umeona kilichomkuta, wamemwangusha na amefukuzwa.
Mm.
Kwa hiyo Amorim kuja na mfumo wake wa huu ambao wa nini wa 3-4-3 ambao saa ingine anaweka na back 3, ni mfumo ambao alikuwa anafanya tangia alivyokuwa timu yake ya mara ya kwanza na umempatia matokeo mazuri sana.
Yeah. Mm. Yes.
Sasa Amorim amesema kama juzi aliojiwa akasema kwamba watu wanasema kwamba abadilishe mfumo, akasema mimi nikibadilisha mfumo, nikubadilisha mfumo nitapotea kwenye njia. Na ni kweli. Kwa sababu gani? Ukibadilisha mfumo akipata matokeo ukajua ni wachezaji wazuri, wale wachezaji wanakuja kwa kuangusha, watu watasema wewe una mfumo, ndio yale yale ya tena. Kwa hiyo mimi naona kwamba tatizo ni wachezaji, yani moja kwa moja, yani pale tunahitaji fagio moja hivi la bibi kutoka kijijini alifagie pale kama alivyofanya ndugu zetu Chelsea.
Yeah.
Chelsea unajua umefanya fagio moja kubwa sana.
Yeah.
Mm.
Sasa unafikiri kwa mfano
Eh.
naelewa pointi yako na kile ambacho ameongea Rúben Amorim nimekifuatilia kwa makini, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo anasema kwamba mimi kama nitafeli kwa mfumo wangu Nitakuwa nimefeli kwa mfumo wangu, lakini kutoka kwenye njia na kujaribu kutafuta kuingia kwenye mtego wa kujaribu kubadilisha mfumo ili kupata matokeo inakuwa sio tiba ya tatizo ambalo lipo.
Mm. Mm. Mm.
Alisema kwamba tunaweza kuingia kwenye mtego wa kujaribu kutafuta matokeo na tukapata matokeo kwa sasa hivi, lakini tusipo ukubali maumivu ya sasa hivi, alisema kwamba tutakuwa kwenye matatizo yale yale mwakani muda kama huu, akimaanisha kwamba alijua kabisa kwamba unapokuja kuimplement kitu kipya kwenye klabu, unapokuja kuimplement mfumo mpya kwenye klabu kama huu ambao klabu hii haijawahi kupitia, nafikiri Rúben Amorim pia alijua kwamba itakuwa ni ngumu, atapitia wakati mgumu sana, na ndio maana anasema kwamba lazima tukubali maumivu kwa sasa, lakini baadaye tuje tuvune matunda.
Mm.
Lakini tukiingia kwenye mtego wa kutafuta matokeo, nafikiri baadaye inaweza ikawa changamoto kubwa sana. Na kwenye point uliyoongea nimeona jambo hilo, kwa sababu ukiangalia makocha wote ambao wamekuja ni kwamba walikuja mifumo yao, lakini baada ya muda kuona matokeo hayaji, waliingia kwenye mtego wa kujaribu kutafuta matokeo na kubadilisha mifumo,
Kweli kabisa, kweli kabisa.
na mwisho wa siku ile mifumo kama ulivyosema, wachezaji ni wale wale, unakuta mwisho wa siku inafeli, na wenyewe kwenye reli, unakuta mwisho wa siku wanaishia kufukuzwa kazi.
Mm.
Hicho kitu ambacho kimemtokea sana Ten Hag. Lakini Ten Hag sababu kubwa alikuwa anasema kwamba hana wachezaji ambao alikuwa nao Ajax, kwa hiyo hawa alionao hawawezi kucheza kama walivyokuwa wakicheza Ajax. Sasa sijui Rúben Amorim atasema nini?
Mm. Mimi naona hapa kwa Ruben kama wewe vile ulivyoliona kwamba mfumo ule ule utamfanya ajue wachezaji gani ambao wanaweza kuwapata na kucheza ule mfumo anaotaka yeye. Na hilo ni jambo moja la muhimu sana, kwa sababu ukiangalia Rashford, huyu Rashford tunamuongelea, huyu Rashford Mourinho alimuongelea Rashford kipindi hicho, alimuongelea kwa mtego, akasema kuna wachezaji wapo hapa muda lakini hawajui kubadilika, na ile ilikuwa ni Rashford kipindi kile.
Yes. Mm, mm, mm,
Sasa kumbuka Rashford huyu huyu ndo Rashford ambaye sasa hivi Rúben Amorim anaamua kumweka nje, sio kwamba amweke benchi, ni kumweka nje ya kikosi kwamba we baki nyumbani. Unajua ukiwa kama mchezaji, mi mpira nimeucheza ingawa sijafika katika level ya kuwa pro, lakini ukiwa kama mchezaji kiukweli kuna kukaa kwenye benchi na kubaki nyumbani, kwamba yani wewe upo katika kikosi cha 11 na vile vile kikosi cha benchi.
mm, mm.
Alafu na kitendo alichokifanya juzi au hii mechi ya Newcastle kumweka Rashford kwenye benchi alafu
Hapo asitumie kabisa.
kumpa Antony ambaye ndo flop wetu kumpa nafasi na kumwacha Rashford mule, yani ile ilikuwa ni kitendo cha kutomheshimu.
Ilikuwa ni kama ujumbe fulani.
Ujumbe fulani kwamba naweza nikakuweka benchi kwamba mimi bado ni bosi wako, umeona? Kwa hiyo huyu Amorim kitu ambacho anakifanya mi naona yupo katika mstari mkubwa sana ambao ni mzuri kiasi kwamba sisi kama mashabiki inabidi tuwe tunasubira, inabidi tuwe tunasubira wa kujua kwamba yani hii ni njia moja ambayo tunateleza, ila sio mwaka huu kwa mimi ninavyofikiria, sio mwaka kesho, tujipe hata miaka 3.
Mm,
Na kwa sasa hizi kitu ambacho labda tuweze kuhofia ni kwamba je, Amorim anaweza akabaki mpaka kipindi cha masika? Ndio kitu ambacho tunahofia kwamba labda apate matokeo, ingawa tuwe na watu wa 15, wa 14, wa 13, wa 12, lakini apate matokeo mawili matatu ya kumfanya abaki kwenye ligi, alafu abaki mpaka masika, kipindi cha hicho cha nini cha ligi ambayo inaisha, ndio apate hiyo pre-season, wachezaji wapya, kwa sababu ukiangalia dirisha la Januari halina wachezaji wazuri
mm, mm, mm. Yeah, ni gumu pia mambo ya kifedha changamoto.
na ni ngumu na wachezaji hamna wazuri, kwa sababu wachezaji wengi wanapata dirisha la hilo la masika ambalo mara nyingi wachezaji wanaishiwa mikataba na wachezaji wengi ndio wanakuwa wanaamua kuhama, kwa sababu wachezaji wengi hawapendi kuhamia kwenye timu mpya katikati ya ligi.
Yeah.
Unajua inampa anakuwa katika pressure kubwa sana, unajua, kwa sababu wewe umehamia katikati ya ligi, watu wanakuangalia wewe, sio kila mchezaji anaweza kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nachoona kwamba asimamie vile vile baadhi ya wachezaji awatoe, na anawatoa saizi. Ukiangalia kama Rashford sio mchezaji wetu tena, kwa sababu kama umesikiliza habari ya sasa hizi wanasema kwamba Rashford mechi ya kesho hatokuwepo kabisa.
Yeah.
Amesema anaumwa.
According to Rúben Amorim alisema kwamba Rashford anaumwa, kwa hiyo kesho hajafanya mazoezi, lakini taarifa ya siku moja kabla ya vyombo vya habari walikuwa wamesema kwamba Rashford yuko fit, anafanya mazoezi, yuko tayari kujiunga na timu muda wote ambapo atahitajiwa. Lakini jana kwenye press conference Rúben Amorim anasema kwamba Rashford is sick na hatakuwa available kwenye mechi. Kwa hiyo unaweza kuona kama taarifa hizi sana, maana yake ni kwamba mimi nafikiri Rashford is gone. Nafikiri Rashford mechi yake ya mwisho ashacheza Manchester United. Sidhani kama atarudi tena kwa sababu hata mechi ya Newcastle alikuwa bench, lakini alipoulizwa Rúben Amorim kwamba tunaona Rashford umrudisha kwenye kikosi, moja ya sababu alizozitoa ni za ajabu sana, yani ni kama message kabisa, alisema kwamba we have so many absentees.
Kabisa.
Kwa hiyo hata kuambia waandishi wa habari kwamba Rashford simuhitaji, lakini kwa sababu Bruno Fernandes yupo, Manuel Ugarte yupo, sina kikosi cha kutosha, kwa hiyo nimemchukua kwa sababu sina namna, kwa sababu sina wachezaji wa kutosha, lakini wangekuwepo manake nisingemtumia. Na kibaya zaidi akamweka kwenye kikosi, alafu akaja kumtoa Antony bench na kumweka badala ya Rashford. Kwa hiyo ni kama Rashford is gone. Yani nafikiri ujumbe ushafika, nafikiri sasa hivi tu ni swala la kusubiri tu muda, lakini I don't think kama atacheza tena mechi nyingine.
Lakini umesikia taarifa nimesikia taarifa kama masaa mawili yaliyopita hivi, kuna taarifa nimeisikia kwamba Rashford sio kwamba anaumwa, yani ile ameifanya kwa sababu kuna taarifa ambayo imetoka kwenye gazeti moja hivi, gazeti, kuna article moja nimesoma kwamba Rashford katumia kigezo kwamba ninaumwa, kwa sababu unajua unavyokuwa unaumwa ni kwamba mchezaji anaongea kwa bosi wake, bwana, mimi leo najisikia vibaya, naumwa, siwezi kuja kazini, maana pale ni kazini. Kwa hiyo Rashford ndo kasema kwamba anaumwa. Kwa hiyo Amorim yeye karipoti kwamba Rashford hatakuwepo kwa sababu anaumwa, lakini ile inaonyesha kwa sababu gani? Kwa sababu anajua hata nikiwepo mechi ya kesho kuanzia benchi, mechi kama ya Liverpool inaonyesha kabisa mimi sina umuhimu wote. Kwa hiyo Rashford katumia kigezo, kaonyesha kigezo, kaende kaja na kigezo kwamba mimi ninaumwa.
Itakuwa jao.
Alafu taarifa inasema kwamba Rashford kwenda kinyume na Amorim ni kwamba Rashford ana mtindo wa kutoka toka hizi out hizi, unakuta weekend yuko nje na marafiki zake klabu nini. Nasikia kuna mechi kama ile mechi ya Man City, mechi ya Everton, mechi ya Everton ile Rashford alitoka, alivyopata ushindi akatoka, afu Amorim hakupenda kile kitendo kwamba anapenda wachezaji wake wawe wanachukulia serious ile mechi inayofuata. Kama mechi baada ya siku mbili, lazima uwe umepumzika vizuri, uwe tayari kiakili. Sasa Rashford ana mtindo wa kutoka hizi club, night club, kama weekend hapo unakuta Ijumaa yupo nje, yupo zake club nini, kwa anajiona kwamba yeye anaweza kuupiga mpira. Sasa kaja na Amorim hataki ile tabia, kwa hiyo inaonyesha kabisa ile tabia ilimfanya watofautiane, kwamba huyu hayupo tayari kubadilika, na vile vile Rashford sasa anakuja na kigezo cha kusema naumwa naumwa, ili mwisho wa siku aonekane anaumwa, hayupo kabisa kikosini, kwa sababu sidhani kama Amorim angempanga hata kama angekuwa mzima, sidhani.
Yeah, hata mimi sidhani kama angepata nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo turudi kwenye ule upande wa mfumo ambao tumekuwa tukiona, nimeona baadhi ya pundits na baadhi ya waandishi wa habari wakijaribu hata mashabiki of course. Changamoto nyingine makocha wa Manchester wanakabiliana nayo, ukiacha na klabu kuwa na mfumo mbovu, wamiliki, wachezaji, lakini pia mashabiki pia na sisi wenyewe, kwa sababu alipokuja Ten Hag walikuwa wanampigia kelele kwamba oh, amekuja na mfumo wake, amekuja anabadilisha mfumo, anatumia mfumo wake wa Ajax, alitumia mfumo wake ukagoma, akasema oh, arudishe. Imekuwa ni hivyo tabia yetu. Amekuja Rúben Amorim, tumempigia kelele mwanzoni, amekuja na mfumo wake mpya, huyu ndio bora, kwa sababu makocha wengi wamekuja mifumo yao, mifumo ya klabu haitoboi, bora yeye amekuja na mfumo wake mpya 3-4-3 atatoboa. Sasa hivi mambo hayaendi vizuri, mashabiki wanalipuka, oh, huyu mfumo ushagoma, abadilishe mfumo, afanye vitu vingine. That's fine, kwa sababu ni maoni ya mashabiki na kazi yetu mashabiki sisi ni kutoa maoni yetu tu, mwisho wa siku there is nothing we can do, ni kutoa tu maoni, kushangilia na kubishana mitandaoni. Lakini jambo ambalo ninaliona kwa Rúben Amorim ni kwamba yeye nafikiri ni kati ya makocha ambao wamesha kuja Manchester, nafikiri ndio kocha pekee ambaye amekuja na amekuja kung'ang'ania kile ambacho anakiamini. Na mimi nikifuatilia makocha wengi ambao wamefanikiwa duniani ni wale ambao wanasimamia kwenye kile ambacho wanakiamini. Nitakupa mfano mmoja ambao tunaujua wazi wa Pep Guardiola. Guardiola alipofika Manchester City katika msimu wake wa kwanza alistruggle sana. Haukuwa msimu mzuri kwake.
Mm, mm,
Lakini ulikuwa ukitazama mechi za Manchester City, you could see, you could feel kwamba kuna kitu anajaribu kutengeneza lakini hakikubali. The way ambavyo timu inavyokuwa inacheza, kipindi hicho kuna akina Zabaleta, akina Yaya Toure na nani, akina Hart golini, you could see kwamba hii team bado haijafikia ile level ambayo Guardiola anaitaka, lakini ulikuwa unaona kwamba kuna kitu anajaribu kutengeneza, na changamoto inakuja ni kwamba alikuwa ana wachezaji wa aina hiyo ambayo anawahitaji kuweza kufanya vile ambavyo anataka wafanye.
mm, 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 mm,
Baada ya msimu mmoja akafukuza wachezaji wengi sana, akaleta kipa wa kwanza akafeli, akamrudisha, akaja akamchukua Ederson akafanya vizuri. Alianza kufanya clear out, akaleta wachezaji ambao anaamini kwamba wanakaa kwenye mfumo wake. Baada ya msimu wa pili, msimu wa tatu, Man City ikashika moto, ika click, tukaona pira la Guardiola likikaa kwenye ramani, na amekuwa akifanya hiyo kwa maisha yake yote.
mhm,
Kwa hiyo Rúben Amorim pia naona kama ni kocha wa aina hii ambaye anataka kuamini kile ambacho anakiamini. Alisema kwa waandishi wa habari kwamba kocha, ukitoka kwenye misingi yako ambayo imekufikisha hapo ulipo, kwa sababu alisema kwamba mfumo wangu ambao natumia huu ndio mfumo ambao umenifikisha hapo mimi nilipo. United waliniona na kuniajiri kwa sababu ya mfumo huu ambao umenifikisha hapa nilipo.
mm,
Huu ndio ubora wangu.
mm,
Kwa hiyo ikiwa nakubali kubadilika kwenye mfumo huo ili nipate matokeo, maana yake ni kwamba nimekubali kufeli na huo ndio utakuwa ndio mwisho wangu.
mm,
Kwa maoni yake alisema hivyo kwamba ikiwa atabadilika, maana yake huo ndio mwisho wake, na akasema mkiona nimebadilika ujue hapo nimeshafika mwisho. Kwa nafikiri changamoto ambayo anaikabiliana nayo kubwa sana ni kwamba kwanza mfumo ni mgumu, ni mfumo mpya ambao watu wengi ambao tupo nao hawajawahi kucheza, lakini pia ni mfumo ambao unahitaji intensity ya hali ya juu sana, na miongoni mwa shida kubwa ya wachezaji wa Manchester, intensity physicality hana.
mm,
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kabisa toka mwanzo kwamba huu mfumo utaleta shida sana.
mm,
Ukiingia kwenye channel yetu hapo, mashabiki nafikiri wanaotuangalia hapa, kuna video ambayo niliongelea baadhi ya wachezaji ambao nafikiri kwenye mfumo wa Rúben Amorim watafeli, na point ambazo niliziongea ni kwa sababu mfumo huu unahitaji watu wajitume sana, wakimbie sana. Yeye Amorim anasema kwamba lazima, miongoni mwa shida kubwa za wachezaji wa Manchester ni wavivu, tunawajua wengi wana jog around akiwepo Marcus Rashford na wengine ni watu ambao kwenye mfumo huu lazima wa struggle.
mm, mm, mm. Kabisa kabisa.
Kwa nafikiri changamoto yake inaweza kuwa ni aina ya wachezaji alionao, lakini labda akipata wachezaji fulani, labda mfumo wake anaweza ukaanza kukliki polepole, lakini itachukua muda kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao, lakini pia klabu kuweza kufanya clear out, kutoa ambao hawafai na kuleta ambao wanafaa. Nafikiri inaweza ikachukua muda. Unaonaje kwenye swala hili?
Nadhani mimi hapa kwa kuongezea, kuna Nevo kama Pundit alisema kwamba ile mechi iliyopita na Newcastle midfielder alikuwa ni Eriksen na Casemiro. Akasema kwamba angekuwa yeye ambaye ana miaka 30 na labda 32 33, asingependa kuwa na mwenzake mwenye miaka kama hiyo, kwa sababu
Average tayari ya umri inakuwa ni
watashindwa kukimbizana. Na ukiangalia sisi hapa mara nyingi tunaangalia mpira, tunaangalia matukio ya mpira unapoenda, hatuangalii matukio ya mpira ambapo haupo.
Mm. Mm.
Kuna clip moja nimeiona YouTube inaonyesha kwamba Amorim anamwambia Casemiro arudi nyuma kwenda kumtrack mchezaji wa Newcastle. Casemiro anageuka kwa Amorim, Amorim anamwambia rudi nyuma, rudi nyuma, lakini Casemiro hajui cha kufanya kwa sababu pumzi ishamwishia kwamba nirudi nyuma, kwa sababu ukiangalia midfield watu wawili Casemiro na Eriksen walikuwa wanakimbizwa pale katikati mpaka unaonea huruma, unaona kabisa yani kwamba hawa jamaa hawawezi.
Mm.
Sasa mimi nachoona ni kwamba ukiangalia Amorim alichokifanya kule Sporting, yeye alichukua, kuna muda alishindwa, akaanza kuchukua vijana, akachukua vijana wale vijana wakaanza kucheza mpira wake kwa sababu wana pumzi, wana movement.
Mm.
Na Amorim kuna kitu alikiongea kwenye press conference yake moja, akasema kwamba Manchester, wachezaji wa Manchester hawajui pa kukaa mwenzake akiwa na mpira
Positioning.
kama nani position, hawajui position ya kukaa, kwamba mimi mwenzangu akiwa na mpira nikimbilie wapi, hawajui.
Mm.
Sasa ile inategemea na inaonekana kwamba mfumo ni mpya, lakini Amorim bado anasema kwamba vile vile mfumo ni mpya, lakini uchezaji ni ule ule. Mimi naweka
Kuna basics za mpira ni zile zile tu.
zile zile na siwezi nikakufundisha kila kitu. Akasema ya kwamba mimi siwezi nikakufundisha Kucheza mpira. Mimi nakwambia kimbia hapa, kimbia hapa. Wewe ni kama mchezaji inabidi ufanye hivyo vitu, lakini sasa Manchester kwa sababu ya jinsi tulivyoanza, yani haya matatizo hayajaanza juzi wala jana. Haya matatizo yameanza miaka karibia zaidi ya 7, 8 iliyopita, na kama anavyosema, yani wachezaji ndo wale wale kwamba wamekutana na kocha ambaye ana miaka hajafikia hata 40, ambaye na yeye nadhani katika hata ufundishaji wake na yeye yupo katika ana play part katika kucheza naye.
Mm. Mm.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji wanaanza kuonekana kwamba hizi pumzi hawana tena, na baadhi ya wachezaji hao tunaweza tukawa mention, kuna Casemiro, kuna Eriksen, hawana pumzi tena wale. Wale sio wachezaji wa kucheza timu kama Manchester ambayo inahitaji matokeo. Pale katikati tunatakiwa tuwe na Mainoo na vile vile na yule nani yule Ugarte, lakini sasa Mainoo na Ugarte hawawezi wakacheza katikati mechi zote, wanahitaji wengine ambao nao wakikaa benchi wanawapa wale pumzi ya kucheza zaidi.
Mm. Manuel Ugarte.
Sasa wale watu hatuna, umeona? Kwa yani ni wachezaji ukimwangalia Casemiro, kama ukiangalia kama hiyo mechi ya Newcastle, Casemiro na Eriksen kwa pamoja wale pale ni paundi 500,000 kwa wiki, na cheko walichokuwa nakifanya, yaani kwa pamoja wako paundi 500,000 kwa wiki.
Mm.
Angalia midfielder ya Liverpool au angalia midfielder ya Newcastle, hata 300,000 hawafiki.
Yeah.
Sasa angalia, yani kwamba tunahitaji wachezaji hata tukichukua wadogo, kuna muda kama saizi ukiangalia tatizo letu lingine, wacha niingie katika tatizo lingine. Tatizo lingine unaangalia tuna beki ambaye anatumia mguu wa kulia lakini anacheza kushoto, Dalot.
Dalo.
Dalot. Dalot ukiangalia uchezaji wake, kila akikimbia upande wa kushoto akitaka kupiga cross inabidi arudi kulia apige cross, lazima ageuke.
Mm. Lazima ageuke kwa sababu hawezi kupiga mguu wa kushoto.
Sasa lazima ageuke, tayari zile sekunde za kugeuka umeshapoteza mudi, zile movement
Kwanza watu washaja kwenye njia, washafanya marking
washajaa tayari, umeona. Kwa hiyo alafu ukiangalia tuna wachezaji wanatumia mguu wa kushoto ambaye mmoja Shaw haponi, kila siku ameumia. Tuna huyu Malacia, yeye hapo Malacia sasa hatuwezi kumuuza mgonjwa, na kuna mwingine Malacia tumempa nafasi anacheza anachojua mwenyewe. Kwa hiyo yani ukiangalia tukipata wachezaji wazuri na hii system ya Amorim, mi nadhani pale Premier League tutakuwa tushikiki kiukweli. Yani kiukweli mi naliona kabisa.
tulicho nacho pale. Na kwenye mfumo wa Rúben Amorim, unafikiri ni nani hasa ambao unafikiri ukiwaangalia wewe unafikiri wanaweza wakafiti kwenye mfumo huu na unawapa nafasi kwamba si lazima waondoke, wanaweza wakipewa nafasi kwenye mfumo huu wanaweza wakakliki wakafanya vizuri.
Eh. Mm.
Alafu swali la pili itakuja baada ya hapo, itakuja ni unafikiri nafasi zipi ambazo zinapaswa kujazia na mapendekezo yako?
Yani katika wachezaji tuliokuwa nao cha kuwa wa kwanza Mainoo. Mainoo ni mchezaji ambaye namuona pale abaki. Kuna Mainoo, kuna Ugarte, kuna De Ligt, kuna huyu Yoro. Yoro kwa sababu ni kijana mdogo ana miaka 18, yule ana sehemu kubwa sana ya kuimprove.
Yes.
Dalot mimi na wasiwasi naye. Dalot naona kama tumwache vile, kwa sababu Dalot akiwa na Mazraoui, nadhani Mazraoui ni mchezaji mzuri zaidi ya Dalot. Dalot anaweza akawa ni mtu fulani ambaye anasubiria benchi. Alafu vile vile mchezaji gani mwingine ambaye pale abaki?
Mm.
Of course kuna huyu Diallo, yani Diallo ni mtoto ambaye sijui alikuwa amejificha wapi yani. Yani mganga wake inabidi tumtafute tuongee naye.
Ten Hag inabidi atafutwe. Ten Hag inabidi atafutwe,
Mganga wake inabidi atafute, bwana vipi?
aulizwe maswali. Huenda angekuwa na Diallo anamtumia, huenda asingefukuzwa.
Aulizwe maswali. Ah, kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ni wachezaji kwa hivyo yani naona ni hao tu ambao mimi naona kabisa ndo wabaki pale. Huyu Højlund mimi sitaki, simtaki, sioni umuhimu wake Højlund kiukweli. Tumeibiwa pale. Na wengine hao ni wazee wazee. Wengine ni wazee wazee hao inabidi warudi tu mtaani wakatafute timu za championship.
Nitapenda sana watazamaji wetu watuandikie maoni yetu hapo chini wenyewe kwenye kikosi kilichopo nafikiri ni nani ambaye anastahili kubaki.
Eh.
Lakini kwa maoni yako, maana yake nataka kuniambia kwamba golini tubadilishe.
Bwana kuna Kuna Yusufu hapa, Yusufu ameongea jambo hapa
Mabeki tubadilishe wote. Amesema Onana sio kipa kabisa. Tupate kipa mwingine.
kabisa, yani hiyo nimesahau, yani Onana yule wewe utafunguaje kwenye kona bwana? Kona moja kwa moja.
Onana.
Ah, Onana yule aondoke bwana. Onana unajua tatizo anabaki pale pale, utafikika iko smaku bwana. Golini pale asogee. Unajua nimeangalia mechi ya Arsenal leo. Sio ya Arsenal, nimeangalia mechi ya nini ya no ya Tottenham. Tottenham na walivyocheza na Newcastle.
Na Newcastle.
Yule kipa yule kipa wa Tottenham alikuwa ni mkorofi sana kiasi kwamba mipira ya kona anaenda kwa vurugu kuupiga ule mpira. Nikasema sasa Onana inabidi amwangalie huyu kipa. Yeye alikuwa anasimama tu golini alafu unasubiri watu wa kuanza kunini. Ni bora upigane uonekane kwamba ulikuwa unajaribu kuupigania mpira na refa aone kama ni foul kuliko usimame. Lakini kiukweli Onana kama anavyosema Musa Muhammad Musa Hassani, Onana ni pazia tu. Ni kweli bwana, ndugu yangu, Onana pazia lile.
Sawa. Okay. Kwa hiyo kwa maoni yako manake pale kwenye kikosi kile unaona Leny Yoro, Amad, Mazraoui, Ugarte, Mainoo ndo wanabaki.
Mm. Yeah.
Wengine wote fukuzia mbali.
Delete, delete naye abaki.
Na delete.
Diallo nani na nani huyu
Garnacho,
Mportugali. Ah, Garnacho aondoke. Garnacho yule inabidi aende hata kwa mkopo. Hata kwa mkopo aone nini.
Mportugali Bruno.
Eh, Bruno naye Bruno unajua Bruno akipata wachezaji wazuri nadhani atakuwa naye mchezaji mzuri. Unajua ukimwangalia Bruno wa Portugal na Bruno wa Manchester ni tofauti, kwa sababu Bruno wa Portugal amezunguka na kina Silva, kina nani.
Nafikiri Bruno anafelishwa na waliomzunguka.
Yes. Kweli kabisa.
Kuna mwingine hapa Siriam anasema ni Siriam Raja anasema Onana uko na Maringo Mobo anajiona ni yeye tu. Alafu hii kitu ni kweli. Mimi nasema kila siku. Unajua tuna kipa namba 2.
Mm.
Tuna Onana tu.
Eh,
Yaani namba 2 sio kipa kabisa. Yaani bora hata Onana. Yaani namba 2 yule.
alafu ile namba mbili hamna kweli namba mbili.
Yaani yule sio kipa kabisa.
Hiyo namba mbili kweli.
Yaani yule ndo tumepigwa. Mimi nakwambia ile mechi ya Spurs ilikuwa ni Onana tusingefungwa ile mechi. Ile mechi ya Carabao.
Alafu Amorim kamtaji kamsema yule kasema tunahitaji kipa mwingine ambaye anaweza akamchallenge na
Akampa challenge Onana. Yes, ameona kabisa kwamba
amesema ile.
yeah. Kwa hiyo kitu kingine ambacho napenda tuongelee cha mwisho hapa ni kwenye hizi nafasi za kikosi cha basically tunaongelea huu mfumo wa 3-4-3.
Mm.
Huu mfumo ukiangalia mfumo jinsi ulivyo huu, basic kabisa kwenye kitu cha kwanza kwenye mfumo, kitu cha muhimu kabisa ni ma wing backs.
Mm. Mm. Mm.
Yaani huu mfumo kwenye huu mfumo, yani kwenye position ya kwanza kabisa ambayo lazima uwe na mtu competent na mtu ambaye ni expert kwenye huu mfumo ni kwenye ma wing backs, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza,
Yes. Mm.
wanatumia sana ma wing backs, na ma wing backs anaotumia wewe, anayotumia Rúben Amorim sio mabeki, yeye anatumia inverted wingers, yani anatumia mawinga ambao wamebadilishwa kuwa ma wing backs. Na hata ukiangalia
Hatuna maanake hatuna mawinga.
maanake technically hatuna wing backs sisi Manchester.
Hatuna, yeah. Mm.
Tunapoongelea ma wing backs tunaongelea ma expert, tunaongelea mtu kama Denzel Dumfries, tunaongelea mtu kama Grimaldo, tunaongelea mtu kama Kenda yule wa Sporting, tunaongelea mtu kama Frimpong, tunaongelea mtu kama Pedro Porro wa Spurs.
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Bwana Frimpong mzuri sana Frimpong, umenikumbusha. Mm.
Tunaongelea mtu kama nani mwingine ama wingbacks, tunaongelea mtu kama Pedro Porro wa Spurs nishamsema, Frimpong, Dumfries, tunaongelea mtu kama nani mwingine. Ndio hao ndo ma typical wingbacks. Yani ni mtu ambaye mtu kama hata Nuno Mendes wa PSG yule kuna kipindi alikuwa anatumika kwenye mfumo wa 3-4-3 katika timu ya taifa akacheza kama wingbacks, anacheza vizuri sana.
Mm.
Hizo ni typical wingbacks. Lakini sio Dalot. Dalot yule ni right back, sio hata left back. Sasa unapompeleka kwenye left wing back kwa Dalot nafikiri mimi tunavyomlaumu ni kweli afanye vizuri, lakini nafikiri pia tunamuonea kwa sababu kwanza yule sio left back, jambo la kwanza, lakini pia yani kumpeleka kule yani kama unamuonea zaidi.
Ah. Mm, mm.
Kama ulivyosema, ili apige cross lazima ageuke. Kwa hiyo nafikiri kwenye wing backs ni sehemu ambayo lazima tuifanyie kazi kwa haraka sana.
Takwimu zinaonyesha kwamba toka Rúben Amorim amekuja, magoli yote ambayo tumefungwa, tumefunga Manchester, tumefunga sisi ni magoli amepotea nafikiri.
Kabisa kabisa.
Amepotea. Nasema kwamba magoli ambayo tumefunga wakati kipindi chote ambacho Manchester amekuja Rúben Amorim, magoli ambayo tumefunga wakati tumecheza na winga mmoja kwenye wing backs, lakini mara zote ambazo tuna mabeki wote, yani Mazraoui na Dalot, hatujafanikiwa kufunga magoli. Maana yake ni kwamba tunahitaji ma wing backs kwenye hizo nafasi ambao ni natural wing backs. Nafikiri ni sehemu pekee ambayo lazima Rúben Amorim haifanyie kazi kabla hajaenda sehemu nyingine. Yeah, kaka, picha yako imepotea, sijui kwa nini, lakini sauti, nasikia sauti tu. Eh, sauti nakusikia ndio. Yeah, okay, sawa. Kwa hiyo naomba unipe angalau ma wing backs ambao nafikiri wanaweza wakatumika pale Manchester. Tukiingia sokoni sasa hivi uniangalie, uniambie angalau. Ndio. Ndio wengi. Mm. Ni ngumu sana. Mm. Kikubwa kikubwa tusishuke daraja tu. Akina Ipswich wale, akina Ipswich, akina Ipswich na Southampton wana shida nyingi. Sawa. Basi nakushukuru Director Feelings kwa muda wako. Tumefurahi tumepata kuzungumzia machache kuhusu mfumo wa Rúben Amorim. Nimefurahi pia comment za mashabiki wengi hapa, naona kabisa wanasema kocha ni mzuri na tumefikia hapo. Mimi ambacho napenda mashabiki wa Manchester wengi wanajua mpira. Kwa hiyo wengi wanaona kabisa kwamba kocha huyu hana shida, lakini changamoto ni kwamba wachezaji nao wengi ni changamoto. Nafikiri tumefika kipindi sasa hivi tunaanza kuongea lugha moja, kwa sababu mimi nasema hata kuhusu Ten Hag, hata makocha wengine waliopita, makocha wengi Manchester hawajai kuwa shida, lakini shida ni system na wachezaji walionao. Kwa hiyo nafikiri hata mashabiki sasa hivi wanafikiri wameamua kwamba okay, wataendelea kumpa kocha muda. Nafikiri kama ulivyosema bwana Mafeelings, tukimpa nafasi kocha nafikiri anaanza kufikisha nchi ya ahadi, lazima apate muda amadirisha hata matatu ili aweze angalau kufanya usajili moja mbili ambao unaweza ukamsaidia kuweza kutengeneza timu ambayo inaweza ikamfikisha mahali ambapo anaweza kufika. Bwana Director Mafeelings, yeye ni shabiki wa soka lakini pia ni mchambuzi wa masuala haya ya soka na yeye yuko katika nchi ya Finland. Sana kupata nafasi hii pamoja na wasaa huu kuweza kuzungumza nawe na tunafurahi sana kwamba umeweza kutupa maoni yako kuhusu jambo hili. Tutakuwa tunafanya hivi mara kadhaa. Tunaomba wale ambao mko hapo msisahau kusubscribe, lakini pia mtuachie maoni yetu. Tutakuwa tunafanya hivi kila siku angalau kupata maoni yako. Lakini pia hii ni community yetu ambayo pia ambao wanatazama sasa hivi ambao uko live hapa. Ukitaka kufanya kama hivi pia hii ni channel yako pia ambayo unaweza ukafanya hapa tukazungumza machache kuhusu club yetu ya Manchester United. Director, basi naomba nikutakie wakati mwema huko ulipo. Yes. Mm. Yes. Ah, mbona mafans? Mbona kama silioni au kasa miliona, yes. Lazima become balance kwa ufupi. Sure profit.
Yes, lazima ubalance vitabu. Kwa hiyo asante sana kwa kumjibu vizuri Bwana Yusuf, nafikiri umepata majibu yako vizuri hapo kutoka kwa bwana director Mafeelings. Nafikiri umeelewa vizuri jambo hilo. Yeah, sawa basi, naomba ni